Na maafisa wa polisi jijini Mombasa wameimarisha juhudi za kutambua ni wapi washukiwa watatu wanaoandamwa na tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya walivyotoroka nchini. Maafisa hao sasa wameitisha usaidizi kutoka kwa shirika la usalama ulimwenguni Interpol ili kuwanasa wahalifu hao. Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Ni tukio la mwishoni mwa wiki jana ambapo imebainika kwamba walanguzi watatu wa dawa za kulevya wameepa nchini kiustadi na kuwaacha maafisa wa polisi na maswali. Duru za kuaminika zinaashiria kwamba watatu hao ambao wamekuwa wakiandamwa na makachero wa kupambana na mihadarati katika eneo la Pwani wametorokea taifa jirani baada ya kujua kwamba walikuwa wanasakwa na polisi. Kulingana na mkuu wa polisi eneo la Pwani Noah Mwivanda, washukiwa hao walikuwa wakazi wa eneo la Likoni ambapo pia walikuwa wanaendesha shughuli zao za ulanguzi wa mihadarati. Mwivanda akieleza kwamba watatu hao ni miongoni mwa walanguzi wakubwa zaidi wa dawa za kulevya katika eneo la Pwani ambao wamekuwa wakiendesha biashara ya mihadarati kama vile cocaine na heroin miongoni mwa dawa nyingine za kulevya.
Na wale watu ambao nilisema wametoroka ni watu watatu ambao we suspect hao ndio drug barons, na mimi nataka kusema kwamba tumesikia kupitia intelligence kwamba wametorokea nchi jirani, na tumeenlist support ya Interpol ku make sure kwamba hao watu wameshikwa ili waweze kurudishwa nchini.
Wakati huo huo, msako wa bidhaa zilizofika nchini kwa njia haramu umeimarishwa maradufu jijini Mombasa. Majumba 19 ya kuhifadhi bidhaa kama vile sukari na vyakula tofauti tayari yanachunguzwa, huku bidhaa zilizokamatwa zikifanyiwa uchunguzi kubaini ubora wake. Makori Ongechi, Nipashe.